Ananiuliza ati nikabisha, akaniambia umekuja aje kama umekasirika? Nikamwambia mimi sijakasirika, mimi niko sawa. Ati unataka, akaniuliza mara tatu, unataka kazi ya mutaki? Nikamwambia nataka kazi. Ya pili baada nadusha ananiuliza unataka kazi ya mutaki? Nikamwambia nataka kazi. Nilimwangalia hivi straight. Na imagine tangu nizaliwe sijaangalia mwanaume hivi straight na kuanga mshy. Lakini hiyo siku niliweka ushyness chini, nikasema huyu baba hizi haizi take advantage kwa mimi niko poor na mimi siko poor, niko na mkono na niko na miguu na kuna kitu cha mwisho kwa hii maisha na lazima nimwambie sitaki kazi. Nikamwangalia hivi direct, nikasema Mungu nipe strength niangalie baba nimwambie sitaki kazi, asinichukulie advantage kwa mimi ni poverty, sina kitu. Nikamwambia nataka kazi. Akaniambia unataka kazi ya mutaki tu. Nikamwambia sitaki kazi yako na nihesabie zangu nifanye nini? Nikanyage nikienda. Kumbe akaniambia, "Oh, hivyo ndio unaniongelesha? Hivyo ndio nikamwambia baba Due nihesabie pesa zangu niende nikiendanga, sitaki maneno, sitaki kazi yako." Nilimwangalia hivi nikamwambia
Guys, I can't say ni mpole and this is the World Boss Show. Remember ni show ambayo itakuwa inakuletea boss katili. Yaani boss ametenda wema na boss ametenda mabaya ama maovu, tutakuwa tunaipata hapa ndani ya show. Kama huja subscribe, mbona unangoja nini? Why are you waiting for? Remember it's an upcoming leading a show in the country. Hey, World Boss Show. Remember to consider subscribing, liking, sharing and commenting as we continue. And remember today in our show we have our beautiful lady atuambie mambo yake kwaje, amedhulumiwa na bosi wake ama amefanya kazi ngapi ama ametoka wapi manze. Na leo mambo ni late hapa ndani ya show, maona mambo ni kama hayo, mambo ni shwari, mambo ni moto, mambo ni kujipanga, mambo ni lwalala. Ndani ya show tuko na our lady. Mambo Waitwa nani?
Poa sana. Naitwa Ruth Wambundo.
Hadi Ruth Wambundo. Wambundo kutoka wapi?
Naishi Kibira na natoka Siaya Ushago.
Oh, We pia unatoka Siaya, yaani Nyanza kwenyewe. Ruth, hii ni inaitwa World Boss Show na hii World Boss inaleta watu inaleta yani boss katili, yani boss wametendea watu mabaya, wamedhulumu wafanyikazi wao ama wafanyia maovu. Wewe umeajiriwa?
Nimeajiriwa mara mingi mara mingi.
Weka hapa karibu ndio watu wakusikie.
Oh, waneka hivi. Nimeajiriwa mara mingi mara mingi. Kwa ajili ya kwangu ya kwanza ilikuwa kwa ajili yenye nilitoka ushago nikienda kufanya kazi ya nyumba huko Kariobangi South.
Ulianzia Kariobangi South.
Nilianza Kariobangi South. Sasa unajua ilikuwa kazi ya nyumba. Nio Kariobangi South nilienda kufanya hiyo kazi, ni save save pesa, niendeleze nao masomo ya inaitwanga ni college ama. Sasa kufika huko, huyo mama alinikaribisha kwa nyumba yake vizuri sana. But cha kushangaza, unajua kutoka Siaya kuja hapa Nairobi ni travel usiku, jioni sasa inamaanisha nilala kwa gari. Sasa ufika kwa nyumba, imagine unafika kwa nyumba saa umetoka ushago, umelala kwa gari, umechoka. Umefika hivi kwa nyumba, mtu anakuambia ingia kwa jikoni uanze kupika chai. Like seriously.
Ndio umeshuka sasa kwa gari.
Ndio nimeshuka sana, nimelala kwa gari the whole night, nimeshinda kwa gari nashuka hivi. Ananiambia ati niingie kwa jikoni nianze kupika chai. Na sasa sijui anything, sijui kudeal na hizo gas, hizo gas za masongo yenye sijui zinafunguliwa aje.
Na nyumbani hakuna gas.
Ushago tunatumianga kuni. Kumaliza kupika chai. Ananipea kibunda cha manguo, basket kama imejaa.
Hey!
Imagine basket ya manguo, nilifua hizo manguo na nikasema kimeniramba. Kumaliza kufua manguo nikaenda kupumzika. Kufanya fanya alikuwa analipa 45 yenye alikuwa ananifinya kwa hata kufanya nilipe 45 alikuwa na watu watatu. Mmoja alikuwa campus na alikuwa kwa nyumba, mwingine alikuwa form 3 na mwingine alikuwa class 5. Class 5 alikuwa mtundu.
Mtundu,
Imagine watu watatu, bwana na mama, nyumba bedrooms mbili, analipa 4500. Hata alifaa nilipe 7000. Sasa mimi nilisema tu acha tu nifanye kwa sababu ilikuwa kazi yangu ya kwanza kufanya hii Nairobi. Sasa shida ilitokelezea wapi? Kuna siku watu wa sensa wanakuja kucount watu. Haya, watu wa sensa wakacount. Unajua watu, ilikuwa ndio nimemaliza form 4 wakati wa 2019, sasa nimekuja huku Nairobi huko. Sasa watu wa sensa ndio wanaanza kucount. Watu wa sensa wameingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba wamebisha ngongo, nimefungua mlango. Wamekuja count watu. Alafu wanauliza majina, wanauliza jina zako zote, mwaka wako wa kuzaliwa. Unajua kutumia kompyuta kuingia online? Nikasema mimi sijui kutumia kompyuta. Uko na simu ya smartphone? Nikasema niko na simu ya mulika mwizi. Kitu enye iliniingilia, siri yenye iliniingilia ikanipanda, wanamuuliza huyu ni nani? Badala aseme tu hata huyu ni kazini yangu ama ni mtu wa sister yangu, anasema she's my house help. Like seriously. Au wasichana wamekaa hapo chini, au masensa walikuwa bado wasichana wadogo wadogo, anaulizwa huyu ni nani? Wanajibu she's my house help. Anajibu hivyo she's my house help. Imagine utafeel aje hata kama wewe ni maid wake, si mbaya. Kazi ni kazi, bora pesa. Mbona na kuexpose mbele ya watu she's my house help? Alafu dakika kidogo ananiambia Hata simama uende ukapike chakula, ujue kazi nilikuleta kwa hii nyumba. Nikasimama nikasema, unajua mimi nilikuwa mpole, nikasema mama anijui. Aya. Nikasema mama anijui. Sasa palileta shida kabisa, ikanipea pressure kutoka kwa hiyo nyumba. Siku yenye analipa mshahara, instead anipe 4500, ananipea 3500.
Hey, kwani tena ilikuwa nini mbaya?
Kiasi bwana kaka muuliza, uko sure unapewa msichana 25 3500 instead of 4500, uko sure msichana ataishi? Ati hapana, si hiyo 1000 nimesubtract kwa transport.
Oh, alikutumia fare?
Hakuniambia hiyo pesa ana subtract. In fact hata before akufa kati pesa kwa nimefika one week before hiyo wiki mwezi tunafaa tuanze kazi ijaanza. Na hadi nimefanya kazi mingi, the moment nimefika alinikaribisha na kazi, hata sina chacha na kazi. Nikasema huyu atanijua. Huyo msichana wake mwenye ako campus ilikuwa na travel leo jioni. Bwanake ana, unajua kwa nyumba alikuwa anaamka 4:30. Bwana nikiamka 4:30 nashughulika, bwanake alikuwa lecturer hapa Nairobi University. Mtoto wake alikuwa anasoma Moi Forces Academy. Sasa ile yenye mimi nimeamka asubuhi vizuri, nikafanya kila kitu, nikapea bwana chai na mtoto akaenda. Unajua mama alikuwa nurse, alikuwa na shift ya usiku na shift ya mchana. Na usiku hiyo wiki ilikuwa ni shift ya mchana. Nikasema wewe unafanya nini? Nataka kumwepa. Si bwana wa kufika 5:30. Kufika 5:30 bwana akafanya nini? Akatoka na mtoto. Nakumbuka hata uningie kwa hiyo nyumba, huyu mama takangi nitoke nje hata niongeleshe watu. Sasa mimi sijui hata stage iko wapi. Mimi tangu niingie kwa nyumba sijaijua stage hadi mwezi ikaisha. Sasa huyu bwana kuenda walitoka 5:30. Nikawapea 30 minutes na at least nikitoka nisipatane kwa njia. Nikapanga tu vitu zangu vizuri. Nikafungua gate pole pole nikaepa. Kuepa kufika nilikuwa naenda kwa kazini yangu Kangemi. Kufika kwa kazini yangu Kangemi, kazini yangu in fact uliniambia kazini yangu amenipea 4500. Bwanake alikuwa anataka kurudi na mimi aende anitoe kwa nyumba na by force. Nikamwambia, nikakuwa wesi, nikamwambia hapana, mimi najua vile nitacheza kama mimi. Sivyo ndo nikaepa. Kufika Kangemi, amenipigia simu, amenipigia simu, amenipigia simu, sikushika. Akanitext aki please wewe rudi tu, sikumjibu. Kidogo kidogo hapo kwa kazini yangu nikapata kazi ya kutengeneza samaki.
Samaki.
Kuna mama anauzanga samaki hapo kwa barabara. Sasa akanifundisha. Sasa nilikuwa namtengenezea samaki tunachoma tunauza. Namtengenezea samaki tunachoma tunauza. Kidogo kidogo sasa namtengenezea samaki hivi. Mungu naye ni nani? Mungu akicheze kama yeye. Wasudanisi wakaniita. Nikaanza kufanyia kazi kwa Sudanisi. Sasa unajua nimetoka kwa 4500, Wasudanisi sasa walikuwa wananipa elfu ngapi?
Kwa Sudanese. Ehe.
5,000. Sasa shida kwa ile nyumba 5000 ni kidogo, lakini watu walikuwa wengi.
Watu ni wengi.
Watu ni wengi, alafu Wasudanisi, okay, sijasema ni wachafu ama ni wasafi, lakini ni wachafu kwa sababu Msudanisi akienda kusugua meno anafanya ho, tu anatema kwa sink. Nakumbuka hiyo sink unafanya nini? Unaosha. Then shida language barrier. Hao watoto hawajui, hao Wasudanisi hao watoto hawajui Swahili, hawajui English. Huyu boss anajua English. Sasa mtoto haujui vile uta communicate na yeye, na wewe ndo nani wake. Hata ukitaka kumuuliza viatu ziko wapi nipige rangi, mtoto atakuitikia Nimekuuliza ball, viatu zako ziko wapi nipige rangi? Mtoto, "Ii." Sasa shida ilikuwa hapo, hiyo language barrier hatupatani nao.
Oh, ilikuwa tu language barrier lakini walikuwa wazuri.
Language ni shida. Vichwa vyenyewe, vichwa vya Visudanisi ni vichwa ngumu. Hivyo vichwa vilikuwa vichwa ngumu hadi mwingine hata namuita na ni click. Ah, mimi nikachana nao. Sasa shida, kuna siku akaniambia hivi, si corona corona, tulikuwa tu msimu wa corona tu, akaniambia ati hiyo 2020 akaniambia ati sasa hii huwezi nifanyia kazi cause boss wa kutuma pesa kutoka Sudanese majuu hatumi pesa cause corona. Nikaacha kazi hapo. Kuacha naacha kazi leo, the following day inaitwa kazi kwa Wahindi. Na ndio maana mimi nimechukianga Wahindi, wasinisikie, but me I really hate Wahindi. Nime hate Indians. Kufika kwa nyumba ya Muhindi, kubisha kufinya ala, Muhindi akanifungulia mlango kidogo, Muhindi anifukuze kwa zilikuwa mdogo. Huyu Muhindi akaniuliza, "Wewe msichana mdogo, umefanya kazi ya nyumba?" Nikasema, "Eh." "Umefanya kazi ya nyumba wapi?" Nikamwambia nilifanyia Sudanese. "Eh, hii kazi ya nyumba yangu utawezana?" Nikasema, "Eh, mimi nitawezana." Akanikaribisha. Akaniambia, "Unajua kupepeta ni nini?" Nikamwambia sijui kupepeta. By the way, wamefanya kazi ya mboch kwa nyumba Wahindi, wanajua kupepeta. Akaniambia unajua kupepeta ni nini? Nikamwambia, "Eh, mimi sijui but ukinifundisha nitajua." Akaniambia umeosha gari. Sasa unajua unaitikianga tu hujaifanya hizo vitu. Umeosha gari? Nikasema eh. Tuende uoshe gari. Tukaenda kuosha gari yake na bwanake. Na unajua ukiosha gari ya Muhindi, unaosha na vitambaa ngapi? Tatu. Kitambaa ya ndani haufai kuweka nje. Kitambaa ya kuosha taya iko different na kuosha mwili. Nikaosha nikaosha nikamaliza. Kurudi kwa nyumba. Naanza kupepeta. Nakumbuka Muhindi unaosha kila mahali, unamwoshea panti zake. Kama ni kupepeta, Muhindi anaona uchafu, wewe huoni uchafu. Muhindi kama hii stand ya kuosha vyombo kama uliosha leo, ukikuja kesho utaosha. Yaani kazi ya Muhindi unafanya kila siku continuously. Sijui niseme hey, kumaliza nikapepeta nyumba.
Kupepeta ni kudust, kumaliza. Nikaanza na choo. Choo ya mwindi unaosha hadi wanawezeka ugali ukule. Na nafanya kazi na mwindi ako tu na mimi hapo kwa mgongo.
We.
Hadi siwezi nuka. Mwindi ako na mimi hapo. Ukipasua, ukiangusha kitu ya mwindi, mwindi atakutusi. Mwindi anakuambia, "Unajua kitu nimenunua pesa ngapi? Hata pesa inakulipa, hauwezi nunue kitu." He? Nilikuwa nafanya kazi, mwindi ukimwoshea vyombo akipata tena kidogo kwa vyombo, anarudisha. Sasa siku moja naosha vyombo nasikia kama kifua inaniuma. Nikasema after all mimi ni mtu mdogo bado, hata na struggle hata sina mtoto mwenye ataanza kunisumbua mama nataka chakula. Nikasema kazi ya mwindi nikifanya, hata hii pesa naweza enda nayo kwa ward. Si ni left hii kazi na nikamwambia siku moja kwa sink, "Ma'am, mimi kazi yako sitaki, nihesabie zangu nitoke." Mwindi akasema ati hapana Ruth, sijui nini. Nikamwambia ma'am, nitakupea mtu. Mwindi akanitumia pesa kama amekasirika. Si mimi nikaenda kwenda. Kwenda kwenda hivi kidogo kidogo nimekaa nimekaa life ikakuwa ngumu nikakuja Kibera. Sasa ndo life ikaleta Kibera. Kidogo kidogo poof, nikapata katoto kangu. Maisha ikakuwa ngumu sasa ikabidi nianze kujituma.
Kujituma.
Sasa hapa Kibera nimekaa kwa mawe by the. Nimekaa mimi ni msichana mdogo na nakaa kwa mawe ambao anashangaa huyu msichana mdogo. Alafu watu walikuwa wanasema Ruth kama ni before nizae. Kama ni huku nilikuwa nimebeba, kama ni huku mbele, in fact nilikuwa nikitembea kwa barabara hadi mtu mwenye ako na gari afanya nini, ananisimamisha. Lakini ilikuwa ni ile mentality ya primary, mwalimu alituambia watu wenye wako na gari wote wanakuanga positive. Sasa mimi nilikuwa na ile mentality, huyu mtu wa gari akinisimamisha ako positive, hata ni tunaelewa. Sasa hadi nakumbuka hadi nilikuwa hata nikienda auditions hapa KNT.
Eh.
Si ati okay, unaweza kosa sura lakini kuna part zingine Mungu anaweza kuwa amekupea.
Eh.
Kila mtu alikuwa ananisimamisha ananiongelesha, lakini mimi nilikuwa na ile mentality siwezi tumika na wanaume, wacha ni struggle pia mimi siku moja nikuwe successful, story yangu ifanye nini, ichange mtu. Sasa hata kama nilikuwa naenda kufulia mtu kazi ya nyumba, nilikuwa nikiingia hata kama huyu mama huyu bwanake yako itabidi mama kuwa around cause nilikuwa na kila kitu, nilikuwa mtungi wa mbele na mtungi wa nyuma, na sijisifu cause hata wenye wananijua wakiona clip wakina some comedians watasema kweli Ruth hadanganyi. Hadi kuna siku tumeenda kushoot mabeshe zangu, karibu kila bwana anataka apige picha na mimi. Kwa hivyo maisha uchange. Hadi wakiwatch watasema kweli Ruth anasema kweli. Sasa kutoka hapo nikapata ball, ikabidi saa nianze kustruggle. Sa shida maisha ikanileta kufanyia Mkisii. For real, kama kuna Mkisii ana watch clip, anaona wherever hako. Subscribe tufanyie huyu mjamaa msubscribe, ni kijana mdogo ni Gen Z, msubscribe afike mahali. Lakini mimi Mkisii, sijui kama Mkisii ako around, I really hate Wakisii.
Mhm. Mbona?
For real. Kama msanii uko hapa tumeproposiwa na mwanamume Mkisii, achana na yeye. Mkisii ako na mdomo. Nilikuwa nafanyia Mkisii mwingine, sijui nitamke hiyo place hiyo ama nikitamka Lang'ata prison.
Wapi hapo? Wapi hapo? Hakuna shida. Eh?
Lang'ata prison.
Oh, Lang'ata prison. Haina shida.
Nitamke ama nisitamke naweza shikwa.
Haina shida, haina shida, hawezi kashikwa.
Nilikuwa nafanyia Mkisii mwingine hapa Lang'ata Women Prison.
Mm. Ehe.
Walikuwa wananipa na ni juzi juzi, ni two months, ni 2 months ago ama ni 2 months ago ama niseme nini?
Mm. Mm.
Huyo mbaba walikuwa wanalipa 4000. Na nilifika kwa nyumba at least hata nywele yangu sasa ina nywele yangu hata ni smart. Wakina Koroni wameniona nikikuja hapa kama niko very shaggy sana ama nadanganya.
Mm.
So mbaba vile nilifika kwa nyumba yake amenitake advantage amna nanuka shida.
Mhm.
Ananiambia analipa 4000.
Mm.
Nilikubali tu anipe hizo 4000 cause niko na mtoto na huyu mtoto nalipa rent, nalipa deposit, nalipa rent, nafaa nimpeleke daycare. Landlord wangu pia ni Mkisii kisirani. Naomba Mungu siku nje niame ghetto hata siku moja Mungu achange maisha yangu.
Mm.
Kuna siku landlord anataka kunifungia na mtoto saa 1:30 usiku.
Mm.
Na imagine ako na deposit yangu anataka nimpe pesa na bado sina pesa napitisha tarehe.
Mm.
Nikaongea Mkisii, Mkisii nikamfanyia kazi. Sasa shida ilikuwa hivi.
Mhm. Mm.
Mtoto wangu alikuwa anagonjeka, si unajua tu daycare watu ni wengi.
Mm.
Nikaambia bibi yake, mimi sioni kama nafika kazi, mtoto wangu ni very sick sana, acha nipeleke hosi. Na kweli mtu alikuwa mgonjwa, hata ningepoteza mtoto. Akasema sawa Ruth, fanya nini? Peleka mtoto hosi. Nikakimbiza mtoto kwa kazi yangu kwa hiyo 4000 napewa, nalipa daycare 1000. Ukweli watu wanateseka hii Nairobi.
Mm.
Nalipa daycare 1000, nalipa nyumba 2500, sijanunua chakula na niko na mtoto. Wajamaa calculate nabaki na nini? No mtu inafaa nimpeleke daycare na pampers na chakula.
Mm.
Nilikuwa na strain hadi imagine hata mtu akiniita nimfanyie kazi manguo hivi 300.
Mm.
Mimi ningenama kwa besheni na bado na strain. Mimi ningenama kwa besheni nifanye. Na hata si kitambo, ni juzi juzi.
Mm.
Mimi hata unipe manguo hata nafulia yenye wako na wasichana manguo zenye ziko na period. Mimi nitafua tunasema siku moja Mungu atafungua njia.
Mhm.
Sina nafanyia baba kazi, akanikubali niende nipeleke mtoto kurudi. Kurudi kutoka Kangemi, nikapita hapo nikaambia huyo mama nimerudi nitaingia kazi kesho. Mama akaniambia ati hapana, ukuje kesho kama baba bwanangu wako atakwambia forward kitu next. Nikasema sawa, si mimi lazima nikuwe humble because nataka kazi.
Mm.
Na imebaki wiki 2 mwezi fanye nini? Iishe nipe pesa yangu nikanyage nikiendanga.
Isha. Ni Mm.
Sasa bwanake akarudi, akanipigia simu jioni. Ati halo, poa. Nikamuuliza ni nani? Baba Diwen. Ati nani? Baba Diwen. Ati unaweza fika kwangu saa hii? Nikamwambia mtu bado ni mgonjwa analala anakuja. Ati kama unataka kazi kuja, na kama hutaki kazi usikuje. Ah, nikasema kama nataka kazi na kuna pesa yangu yenye nimefanya na wiki pia imebaki mbili na landlord pia anangojea rent, wacha niende. Kufika ananiuliza ati nikabisha, akaniambia umekuja aje kama umekasirika? Nikamwambia mimi sijakasirika, mimi niko sawa. Ati unataka, akaniuliza mara tatu, unataka kazi ya mutaki? Nikamwambia nataka kazi. Ya pili bado anadusha, ananiuliza unataka kazi ya mutaki? Nikamwambia nataka kazi. Nilimwangalia hivi straight. Na imagine tangu nizaliwe sijaangalia mwanaume hivi straight na kuanga mshy. Lakini hiyo siku niliweka ushyness chini, nikasema huyu baba haizi take advantage kwa mimi niko poor, na mimi siko poor, niko na mkono na niko na miguu na kuna kitu ya mwisho kwa hii maisha na lazima nimwambie sitaki kazi. Nikamwangalia hivi direct, nikasema Mungu nipe strength niangalie baba nimwambie sitaki kazi, asinichukulie advantage kwa mimi ni poverty, sina kitu. Nikamwambia nataka kazi. Akaniambia unataka kazi ya mutaki atu. Nikamwambia sitaki kazi yako na nihesabie zangu nifanye nini? Nikanyage nikienda. Kumbe akaniambia, oh, hivyo ndio unaniongelesha? Hivyo ndio nikamwambia baba Diwen nihesabie pesa zangu niende nikiendanga, sitaki maneno, sitaki kazi yako. Nilimwangalia hivi nikamwambia sitaki kazi yako. Hey, mpaka shtuka akasema, mi polisi tu sana ananiongelesha. Nikamwambia sitaki kazi yako. Akaniambia ati nihesabie pesa zako. Nikamwambia mimi siwezi kuhesabia pesa. Nimejua nimefanya wiki 2, nyinyi ndio mnanilipa. First of all mnanilipa 4000, hata sijui per day hiyo 4000 calculate inanicharge pesa ngapi. Hata unaniongelesha hivyo na nimefanyia vibaya, niliona wewe ni maskini unateseka huna kitu. Nikamwambia nipe pesa zangu nifanye nini? Niende zangu. Akaniambia toka kwa nyumba yangu, toka pale usionekane hapa kambi. Tena toroka. Nikamwambia sisi toroka, mimi nataka pesa zangu. Mimi nataka pesa zangu. Si nikaanza safari nikaenda. Sasa nilikuwa nalia, niko na hasira, anataka pesa zake, ameninyima pesa. Nika approach polisi mwingine hapo nikamwambia Baba Diwen amekataa kunipea pesa zangu. Akaniambia fanya hivi msichana, usijali, wacha ndiye nimuongeleshe akupe pesa zako. Na kama atakupea pesa zako, kuna ofisi hapa kwa prison unaweza enda waambiwa kubwa ulikuwa unamfanyia kazi na akafanya nini? Akakata akakunyima pesa. Sasa ile yenye mimi akaenda akaambia Badiwen bibi yake akamwambia ati atanitumia pesa tarehe 5. Fika tarehe 5 pesa zitumiwe. So polisi akanifuatilia akaniuliza, Ruth umepewa pesa zako? Nikasema hapana. Akasema hebu wapigie simu, nikapigia simu akakataa kushika. Next mpaka akanipigia simu tukakutana kwa barabara kwa alikuwa ameogopa tusikutane kwa nyumba cause nitatoa vituko na ananipea pesa nusu. Huyo mpaka akaniambia tuko na madharau sana, ati tulikuonea huruma, ulikuja kwangu kama unakaa sijui aje, sijui nini. Nikamwambia wewe baba fanya nipe pesa zangu. Akanipea 1000, instead ya kunipea 2000 akanipea 1000. Nikamwambia hii pesa umenipea sitaacha, lakini umezaa. Mungu mwenye aliye mbinguni atakuja kukulipisha. Akaambia huyu kijana mwenye anafanya hapo kwa nini kinyozi, hebu angalia msichana zuri unamjua? Huyo kijana akaniangalia na vile anajua pale natoka, akasmile tu kwa akajua mimi sinanga maneno mingi, maybe enda amefanya nini? Amenichokoza. So tukaachana naye. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu akitaka kukubariki, hata mtu na hii nasema ukweli, hata mtu kama amekunyanyasa aje, amekufanya aje, siku yako ikifika, breakthrough yako ikifika, wali Mungu atafungua njia.
Ni ukweli.
Binadamu anaweza kuona kama takataka kama mafi, lakini Mungu akifika atafungulia njia. Sikumaliza miezi 2, Mungu alinifungulia njia, nikaitwa kazi. Nimefika kazi hiyo siku, bosi akanipea hadi pesa ya kutengeneza nywele, akanipea hadi pesa ya kubuy kibeti, akanipea hadi pesa ya kununua viatu kila hivi. Na Mungu akanipea kazi kwa ofisi ya mtu mkubwa hapa Kenya. Ndio nafanya saa hii. Ndio nimemaliza wiki 2 but iko poa. Nashukuru Mungu sana.
Iko poa sana. We!
Mimi naweza ambia tu mtu kama uko mali, bosi wako anakusana kufanyia baya, for real, left. Mungu anakuanga na sababu. Mimi sina cha kusema, ni hivyo tu.
Mungu anakuanga na kusudi. Labda uko pale mazee, usiteseke ukiwa mahali pamoja mazee, maana watu wana commit suicide mazee kwa mambo ambayo haieleweki mazee. Ukiwa pale mazee, umeona story ya Ruth, imetupeleka imetoa mbali kutoka nyumba ya kwanza mpaka sasa kazi yenye ako amepitia milima na mabonde. Wewe imagine umeacha kazi, umefutwa kazi jana, unaanza kulia, unaanza kutetemeka, unasema oh, Ruth ameteseka, amekaa kwa mawe mpaka akaenda kwa kazi nyingine sijui inaitwa excavator kwa industry. So umeingia kwa excavator ya mizito, mizigo, ameingia kwa mizigo.
Eh, nimebeba mizigo, siku moja, Siku moja. Siku moja acha tu. Siku moja tutakaa tu pole pole, nitakwambia step by step.
So we tulia, we subscribe pale na ungojee. Ruth ako na story kubwa. Na hii story manze, jifunze ukiwa kama unatazama, jifunze pale. Jifunze ni inakupatia mafunzo fulani pale. Usi give up. Never give up in your life. Na kama unateswa unadhulumiwa na bosi wako, usinyamaze, usiteseke pale, maana huku si kwetu, ni kwa wenyewe. Utoke manze, toka and speak up.
Kama unadhulumiwa, speak up mazee, tuone tunasaidiana aje mazee. Remember this is the World Boss Show mazee, na hii show ambayo itakuwa inakuletea hawa bosses katili na wanaotendea mema wafanyikazi wao. Tutakuwa tunakutana nao hapa ndani ya show na tuone mambo inaenda aje mazee. Wacha tukutane kwa next show tuone mambo itakuwaje. Ruth, nimefurahi sana mazee. Story yake inashika sana, story yake inaguza na story yake inafunza. Natumai next tutakuwa na time ya kutosha na tutajifunza mambo mengi sana. Bye bye. Bye bye. Tuonane sana. Okoro Corona. Ukoje baba?
Piga kazi, piga kazi.
Mazee, uko poa, si ndio? Wewe umeajiriwa kweli Okororon? Eh?
Story yangu hadi ndio unataka nionyeshe kwa TV.
Kwa TV. Bye bye. Huyo ni Okorokoron TV. Sawa sawa.